Alienda Abu Talha kwa huyu mwanamke Al-Ansari, Abu Talha Al-Ansari, liyatazawajaha, ili amuoe. Wa kana mushrikan, na alikuwa ni mshirikina huyo Abu Talha. Faqalat, akasema huyu Rumaisa, inna mithlaka ya Aba Talha, mfano wako wewe Abu Talha, la turaddu, huwezi kurudishwa kwa sababu wewe ni tajiri na ni mtu mzuri. Lakinani, lakini mimi lan atazawajuka, huwezi kunioa. Wa anta rajulun kafirun mushrik, na wewe ni mtu ambaye ni kafiri tena ni mshirikina. Fadhanna Abu Talha, Abu Talha kadhani anna Umma Sulaim, kwamba Ummu Sulaim tataallal alayhi bidhalika, anamtia ila kwa hilo, qad athara rajulan akhar, kwamba amepata mwanamume mwingine ambaye ana mali zaidi kuliko yeye. Faqad asaa dhanna, alikuwa na dhana mbaya ile takada, alipodhani hivyo, yani anna khatiban aghna minhu, kwamba mtu mwingine tajiri ni bora kuliko yeye. Qad sabaqahu, amemtangulia ila Ummu Sulaim. Ummu Sulaim fataallalat bimawdhi al-kufri, Ummu Sulaim akajitetea kwamba yeye ni kafiri huyo Abu Talha ili asiolewe, likai tansahiba minhu, ili atoke kwake au asiolewe naye. Ibadallah, wallahi ma hadha alladhi yamnauka minni. Abu Talha akamwambia Ummu Sulaim, wallahi hakuna kinachokuzuia kwamba nisikuoe isipokuwa ni hili ambayo umenitia dosari, lakini umepata mtu mwingine. Qalat, akasema ma alladhi yumni'ni idhan, kitu gani kinanizuia? Akamwambia umepata mwanamume mwingine ambaye ana pesa zaidi, yani Ali na Abu Talha. Abu Talha akasema laqad wajadta man lahu asfar wal abyad, umepata mtu ambaye ana njano na nyeupe, kwamba ana dhahabu na fedha. Fahadha suu dhann mahad, akasema hii ni dhana mbaya. Qalat, akasema aldhahabu walfidda, dhahabu na fedha. Qala na'am, Abu Talha akasema ndiyo. Qalat, akasema bal inni ushiduka ya Aba Talha, mwanamke akamwambia ya Abu Talha, na kushuhudia, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nashuhudia hapana ipasayo kuabudiwa kwa haki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Annaka in aslamta, wewe ukisilimu, raditu bika zawjan min duni dhahabin wala fidda, nitaridhia unioe bila dhahabu wala bila pesa, nitaridhia. Wajaalat islamuka li mahran, na nitajalia utakaposilimu ndio itakuwa mahari yako. Amesilimu, anataka asilimu, hakubali kuolewa na kafiri, anataka asilimu tu alafu hiyo ndio mahari yake. Wama insami Abu Talha, Abu Talha aliposikia hivyo kalamu Ummi Sulaim, maneno ya Ummu Sulaim, hata sarafa dhihnahu, akaondoa kichwa chake ila sanamihi, yani akaondoka ya mzima na fikra zake kwenda kwenye sanamu lake, alladhi ittakhadhahu min nafis alkhashab, ambaye alitengeneza kutokana na mbao nzuri, ndio Mungu wake anamwabudu. Wa khasa bihi nafsahu, na akawa anamwabudu Abu Talha kama yafalu sadatu min qaumi, kama alivyokuwa anafanya wengine. Qalat Ummu Sulaim, akamwambia Ummu Sulaim, alasta ta'lamu ya Aba Talha, hivi ufahamu wa Abu Talha, anna ilahaka alladhi ta'budu, Mungu wako unayemwabudu kutokana na mti, min dunillah, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, qad nabata min al-ardi, ameota katika ardhi. Qala bala, akasema ndiyo. Qalat, akasema afala takshairu jildaka, hivi moyo wako hautetemi, mwili wako hauogopi? Wa anta ta'budu jid'i shajara, na wewe unaabudu kigogo cha mti. Ja'alta ba'dahu ilahan, wewe umejalia sehemu ya mti ni Mungu. Wa ghayruka ja'alahu waqudan bihi yustala, na wengine wamejalia huo mti unaabudu, wengine wametengeneza ni kuni wanaota moto. Unaona ni Mungu halali huyo? Akapata akili yake ikawa ishadua kwamba afanye jambo gani, lakini alipomaliza innaka in aslamta, Ummu Sulaim akamwambia jambo la mwisho, ukiwa utasilimu, ya Aba Talha, ewe Abu Talha, raditu bika zawjan, ntaridhia mume wangu, wala uridu minka sidaqan ghaira alislami, sitaki mahari yote isipokuwa usilimu tu. Qala laha wama liya bilislam, nitafanyaje nini Uislamu? Qalat ana laka bihi, mimi nitakusilimisha. Qala wa kaifa, nitafanyaje, utanisilimishaje? Qalat, akasema tantiqu bikalimati alhaqi, useme neno la haki, neno la tauhidi, neno la aqida. Fatashhadu an la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kisha akamtamkisha, akatamka Abu Talha, akatamka shahada mbele ya mwanamke huyu Ummu Sulaim. Thumma tamdhi ila baitika, kisha Ummu Sulaim akamwambia ukitamka maneno hayo, nenda nyumbani kwako, watuhatimu sanamaka, Na ulivunje vunje ile sanamu lako ulikuwa unaliabudu. Fantalaqtu asarir Abi Talha, Abu Talha akaenda kwa hasira, waqala, aliposilimu akaenda akalivunja vunja. Thumma tazawaja min Ummi Sulaim, kisha akamwoa Ummu Sulaim. Wa kana almuslimuna yaqulun, na walikuwa Waislamu wanasema ma sami'na bimaharin qat akrama min mahari Ummi Sulaim, hatukusikia mahari bora katika Uislamu kuliko mahari ya Ummu Sulaim. Faqad ja'alat sidaqaha alislam, alijalia mahari yake ni mtu kusilimu ameingiza katika Uislamu. Shabihu lyauma, fananisheni leo wanawake wetu wa Kiislamu. Kuna wengine wanadiriki kwamba mwanamke hana dini, wewe ndio huna akili. Mwanamke ana dini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wal mar'a min al insi, na mwanamke ni katika wanadamu. Kwa hiyo huyu mwanamama alikuwa ni mwanamama bora wa kupigia mfano. Kwa hiyo nahusia kina mama kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tutekeleze mambo ambayo yanamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.